Wateja ambao tayari umeshawatengenezea, labda unaweza ukatupa feedback au historia ya nyuma kidogo kwamba mteja uliyeanza naye kumtengenezea jiko labda alikuwa na maoni gani kulingana na bidhaa inavyoendelea kupanuka hapa hapa mkoani Katavi. Tumeona ni watu wengi ambao wamewatengenezea, labda kwa mtu ambaye alianza naye labda alikuwa ni faida gani, alikuletea faida gani kutokana na kile ambacho ulimtengenezea?
Kwa hiyo namshukuru Mungu, hata mtu mwenyewe ndiye mtengenezea kiwastani. Yeye mwenyewe mpaka wakati mwingine anipigia simu kwamba bwana, ulitengeneza kitu cha kushangaza. Mpaka sasa huu ni mwaka wa tatu jiko hili nimemtengenezea. Sawa? Na huyu ni mke wa Mwalimu Eli hapa. Utaona muda sio mrefu bidhaa hiyo na hili jiko huu mwaka ni wa tatu analitumia. Na linawaka vizuri, mkaa ni kiasi na linadumu kwa muda mrefu. Ni usafi wako tu.
Labda kitu kingine ambacho tunatamani mtazamaji, akiwa ni mama, baba wa familia, vijana, akina dada, akina mama pia. Ni kitu gani ambacho wewe umeona ni akina mama wanakisifia sana kwenye ubunifu huu ambao wewe ulianzisha?
Kwanza namshukuru Mungu kama nilivyosema toka awali kwamba namshukuru Mungu kwa bidhaa ambayo nimeibuni mimi mwenyewe kwa jinsi ambavyo Mungu amenijalia, lakini imekubalika tena kwa haraka mno, miaka mitatu tu tayari imekubalika vizuri, na walio wengi sasa wananipigia simu mimi, wananihitaji kwa ndio tujengee, kwa sababu sasa hivi natanuka kwa maana ya bidhaa ambayo nilianza mwanzo, sasa hivi ni tofauti na awali. Natengeneza majiko ya mkaa, sasa hivi naweza kutengeneza stendi za viatu, natengeneza stendi za televisheni, natengeneza meza za kulia chakula, natengeneza makabati, natengeneza vitanda vizuri kabisa kwa kupitia mfumo huu wa udongo wa kawaida na kioo ambacho nakitumia pamoja na tofali, lakini natengeneza bidhaa ambazo ni za kudumu kwa muda mrefu kabisa.
Mtazamaji, usisahau hii ni channel ya Gwasa TV inayokutangazia kutoka mkoani Katavi, manispaa Mpanda. Tunakuletea mbunifu mjasiriamali ambaye aliona ili aweze kufanikiwa, aweze kuhakikisha anafanya vitu ambavyo viko vizuri kabisa, anafanya ubunifu. Kama ambavyo amekueleza awali kwamba yeye hajafika mbali sana, hajafika vyuo kama unaweza kufikiri mtazamaji, kama unaendelea kutazama unaweza kufikiri kwamba huyu jamaa ana elimu kubwa sana. No, ni kitu ambacho yeye mwenyewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyompatia aliamua kubuni, kuhakikisha yeye aweze kufikia watu na watu pia kile ambacho anakitengeneza kiweze kukubalika. Lakini pia mtazamaji, nikushauri kama huja subscribe channel yetu, unaweza subscribe hapo chini, utaona alama nyekundu ina pembeni yake utapata alama ya kengele ambayo utabonyeza uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata video mbalimbali ambazo zitakuwa zinakuja kupitia channel hii ya Gwasa TV. Lakini moja kwa moja tumalizie, aweze kwenda kutuonesha mtu wa kwanza kabisa ambaye alimtengenezea jiko hili. Labda nikuulize Bwana Alex.
Naam.
Ni changamoto zipi ambazo wewe unazipata aidha kwa utengenezaji wako wa majiko haya, aidha na kabati na vitu vingine?
Changamoto tunazozipata kweli ni nyingi, kama unavyojua kazi ni mpya, na namshukuru Mungu ni kwamba hata wale ninaowatengenezea sasa wameshaanza kunielewa. Changamoto kweli zipo, unajua.